Naam, bila shaka Tanzania tuna wawakilishi wawili pekee kunako ligi ya mabingwa bara Afrika kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans. Kule kombe la shirikisho bara Afrika yupo Singida Big Stars, lakini hapa tuizungumzie ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo mechi zao za marejeo ni hapa nyumbani Tanzania. Tunaanza na Young Africans hapo kesho katika dimba la Azam Complex kule Chamazi. Wao shughuli ni pevu dhidi ya Al Merrikh ambao walipata ushindi katika mechi ya kwanza kule Pele Kigali Stadium. Alafu baada ya hapo, yani kesho yake Jumapili, ni Simba Sports Club mnyama ambaye yeye anamwalika Power Dynamos kutokea kule nchini Zambia. Mechi ya kwanza ilitamatika kwa mabao 2-2, kila mmoja akigawana alama. Sasa kitu ambacho pengine haukifahamu ni kwamba mechi zote mbili na anakwenda kuzitangaza senior commentator, mtangazaji mwandamizi kutoka Azam Media Limited, si mwingine bali ni Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi, mwamba wa Umalila, fahari ya Itete. Pengine ni habari njema kwa Simba, lakini pia habari njema kwa Yanga kwa sababu ule uzani umebalance. Karibu na kwenda kuzungumza naye hapa. Bila shaka utafurahi na utaenjoy katika kile ambacho nakianzisha kukizungumza naye Baraka Addison Mpenja. Nami mimi niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, wewe niite Jado Luga de Pablo anakupa picha, na tunapewa nguvu kubwa sana na Auto Medal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani kwa uharaka. Wanakuambia order today, drive tomorrow. Dar Free Market Dar es Salaam Tanzania ndio ofisi zao zilipo pale, ama wafuate kule Instagram @MedalMotors. Achimwene Safari, kampuni bomba sana ya usafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, lakini pia kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kwa uharaka. Hivi sasa na mabasi mapya ya kisasa VIP, nauli ni 55,000 peke yake. Fanya booking ukiwa Dar es Salaam ni Mabibo na Mbezi ama kule Mbeya mjini. Karibu, nazungumza na senior commentator Baraka Addison Mpenja, mwamba wa Umalila, sauti ya radi. Ujue ni kwa namna gani amewaandalia burudani wananchi kwa maana Young Africans na wana Lunyes kwa maana Simba Sports Club. Salamu alaykum.
Walaikum salam.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Tamam.
Niko vizuri kabisa Aljawad.
Hivi senior, unakumbuka mara yako ya mwisho kutangaza mechi mbili mtawalia ambazo ni kubwa kama hizi? Ni lini?
Sikumbuke exactly ni lini, lakini imetokea katika mechi za ligi ya ndani. Na leo anacheza Simba, labda kesho anacheza Yanga. Lakini kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika haijawahi kutokea kwangu mimi na haijawahi kutokea kwa mtangazaji yeyote, kwa sababu scenario kama hii haijawahi kutokea kwamba kwa wakati mmoja timu zote mbili zinakuwa zinawania tickets ya kuingia hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni Simba pekee wamekuwa wakifanikiwa kuingia hatua makundi mara nyingi, na mfululizo hapa katikati imekuwa ni kama kawaida kuingia makundi, lakini pia kucheza robo finali ya ligi ya mabingwa, na pia walicheza kombe la shirikisho barani Afrika, ambao baadaye Yanga wakacheza finali dhidi ya Usma Alger ya Algeria. Lakini Yanga since then 1998 ndo walicheza hatua ya makundi kwa mfumo mwingine, lakini kwa mfumo huu mpya wa ligi ya mabingwa hawajawahi kushiriki hatua ya makundi. Wamekuwa wakitolewa hatua za awali, wakati mwingine raundi ya kwanza, lakini kipindi hiki wamepata nafasi ya kuitafuta hatua makundi wakiwa kwenye nafasi nzuri sana, kwa sababu walipata ushindi mzuri wa magoli mawili katika mechi ya kwanza uwanja wa Kigali Pele Stadium Rwanda. Sasa wanakwenda kucheza mechi ya marudiano. Simba walipata sare ya 2-2, wanakwenda kucheza na Power Dynamos mechi ya marudiano, na wote wakishinda kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa Tanzania, Simba na Yanga watakuwa wanafuzu hatua makundi kwa wakati mmoja, na ni weekend tofauti, ni siku Jumamosi, Jumapili.
Mmoja. Weekend ni siku tu sahihi. Jumapili.
Hakika ni tukio la kipekee sana, tukio ambalo nalisubiri kwa hamu, na bila shaka Watanzania wengi wasubiri kuona nini kitatokea. Na mimi kwenye matangazo ya television kwa maana ya Azam Sports 1 HD nitakuwepo pale kusimulia tukio la kihistoria, na ni jambo ambalo nimelichukua kwa uzito mkubwa sana, na imekuwa ni bahati kubwa kupata mechi za namna hii kwa wakati mmoja.
Ni sahihi.
Nadhani Watanzania watafurahi. Palipo na mwamba hakiharibiki kitu.
Hakiharibiki kitu.
Niko tayari kutoa burudani kwa Yanga dhidi ya Al Merrikh Jumamosi, Niko tayari kutoa burudani kubwa kwa Simba dhidi ya Power Dynamos. Kiufupi ni burudani ya kutosha, super weekend, super matches, Yanga Simba uwanjani, wote wakitafuta hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika. Mwamba, niko tayari.
Sasa Mwamba, ni kama Simba ya kila mmoja kwa anatamani bwana, sisi tutatangaziwa na Baraka Addison Mpenja. Simba wanasema na sisi tutatangaziwa na Baraka Addison Mpenja, na zote zimekuja kwa wakati mmoja. Ni faraja kiasi gani kwako wewe kwenda kuzitangaza mechi hizi kabla hatujazungumzia moja na hiyo inayofuata?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amenipa nafasi ya kuwa mtangazaji ambaye sina hakika, na nadhani mashabiki wengi wanafurahia nachokifanya. Kwa ukubwa gani sijawahi kufanya tafiti, lakini naamini na mashabiki wengi ambao wanafurahi nikitangaza mpira, na wapo wanaochukia pia, na wapo wako neutral, wenyewe wanaona mieyusho tu, ana nini bwana, ana kitu, na wengine wanaona mimi sijui kabisa kutangaza mpira, na mimi nawafurahia sana, kwa sababu duniani huwezi ukapendwa na kila mtu na duniani huwezi ukakubalika na kila mtu. Kwa hiyo wale wanaonikubali na wakubali, na wale ambao hawanikubali siwezi kuwageuza kwa maadui, ni marafiki, ndo wanatupa changamoto ya kupambana zaidi, kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kupata nafasi ya namna hii ni jambo kubwa, na nafikiri mashabiki wa Simba walikuwa na shauku, nilikuwa naona message zao, bwana utangazie mechi yetu bwana na Power Dynamos, tunatamani kuona tunavuka hatua ya makundi ukisimulia wewe, kwa sababu wana historia na mimi katika mara nyingi ambazo nimekuwa nikitangaza mechi za scenario kama hizi, wamekuwa wakifanya vizuri na matangazo wanayafurahia, kwa sababu palipo na mwamba hakiharibiki kitu.
Akiharibiki kitu sahihi.
Lakini pia mashabiki wa Yanga nilikuwa naona message zao, wanasema bwana, tangaza siku yetu ya kihistoria, Aziz Ki Day ama Kidei, tunafuzu hatua makundi baada ya kupita miaka mingi. Ukitilia ubani kwenye matangazo, mwamba ukipo pale, siku itakuwa ni nzuri sana kama vibonzo, pira gamondi, hamna pira papatu papatu, pira kashata biriane, pira inapigwa, hakuna kishada, there is no kishada football.
Tunaona vile vibonzo vya Pila Gamondi inatulia
Mpira hauwezi ukawa unapigwa chini, mpira utakupigwa kwenye carpet, watu wagonga, uweka mali, hamishwa. Kama ni kupiga switching pass unahamisha tu, lakini nakwenda ni salamu zinafika, inatoka kwa Loma Lisa, assalamu alaikum, yao yao, inatupwa ndefu, anaiweka chini, watu wanaondoka, mpira kwenye unakata nyasi.
ya mjeshi kwenye njia sahihi.
Kwa hiyo wanatamani mwamba tangaze. Kwa hiyo nimefurahi kupata hii nafasi, na Azam TV wamenipa nafasi ya kutangaza mechi zote mbili. Kwa hiyo ni kama kilio chao kimesikika. Nitafanya kitu kizuri kwa Yanga, nitafanya kitu kizuri kwa Simba, hilo sina shaka. Tuombe tu uzima, niamke salama, nipate nguvu ya kutosha. Lakini mimi siku zote huwa niko na positive mood, niko na vibe always. Ukiona niko down ni kidogo, lakini siku zote niko na vibe bwana.
Na mimi hilo naelewa mshika hii mwamba sasa. Hiyo ni funguo hiyo mwamba.
Funguo.
Tuanze na hiyo ya kesho. Kesho Young Africans dhidi ya Al Merrikh ni Aziz Ki Day.
Naam. Yes.
Na ki yenyewe ndo hii funguo. Tuanze mechi itakuwa ni namna gani kwako, na Aziz Ki ni mchezaji wa namna gani kwako Baraka Addison Mpenja?
Key Day ni siku ambayo imekuwa maarufu kama ilivyokuwa Maxi Mpia Nzengeli. Ni ubunifu kutoka idara habari na mawasiliano ya Yanga, superb, fantastic job, Ali Kamwe na timu yake wamekuwa wanatengeneza upekee wa mechi. Pengine ingekuwa nashika funguo, mechi imekuwa ni maarufu zaidi na umeona hata kwenye mitandao ya kijamii imechukua hatamu sana. Hata sisi Mpenja TV tulikuwa na Aziz Ki Day Challenge, watu wanatuma wakiwa wamepiga bukta zao vinjunga.
Challenge.
Tumeona akina dada wamefanya vizuri sana na imekuwa na reaction kubwa, watu majadiliano makubwa sana, na hata wapinzani wakati mwingine wamekuwa wakiponda, mbona mnakaa uchi? Manake ile Katika namna moja ama nyingine Yanga wanakuwa wanafanikiwa. The more wapinzani watani wa jadi wanavyoponda, wanavyofuatilia, ndivyo wanavyofanya siki inakuwa ni kubwa zaidi.
Unaenda na viral.
Kwa hiyo na wenyewe wanaipa promo katika namna nyingine. Imekuwa ni ya kipekee sana. Nafikiri itakuwa ni mechi nzuri. Kwa ubora wa Yanga, nafikiri ufunguo kwa maana ya key anaweza kuifungua mechi kesho, na bahati nzuri amekuwa na kiwango kizuri sana msimu huu. So kwangu mimi itakuwa ni mechi nzuri kuitazama, mechi nzuri kuitangaza, na hopefully Yanga watakuwa na kiwango kizuri kama kawaida, watapata matokeo mazuri ambayo yatawafanya wa qualify katika hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. All the best kwa Yanga. Sina mashaka watafanya vizuri, watafanya vizuri.
Zungumza Baraka na wananchi, wategemee burudani ya namna gani kabla hatujamia kwa mtani?
Wananchi, Aziz Ki, wananchi, wananchi.
Wananchi. Wananchi, ndio hao.
Niko tayari kuwapa burudani. Kidei itakuwa ni nzuri sana na Mwamba wa Malila, Fahari ya Tete, senior commentator of football, kinara wa matangazo ya lugha ya Kiswahili. Nitakuwa mimi kesho, nitawafurahisha. Nitawafurahisha wananchi bila wasiwasi, bila wasiwasi.
Nakubali, nakubali. Sawa. Wanasema ukimzungumzia Kulwa utamzungumzia na Doto.
Simba Sports, ficha hii haiwezi isionekane, haitakiwi kuonekana.
Simba hii tuifiche hii. Ah, sawa. Hii tunaificha hii.
Wenyewe wanasema unyama mwingi. Unyama mwingi.
Unyama ni mwingi. Hapo ukishamzungumzia mgeni unabadilisha kabisa lugha.
Unyama ni mwingi mpaka makundi. Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Mnyama, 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 mfalme wa nyika, Simba Sports Club anaunguruma hapa.
Anaunguruma.
Dar es Salaam ni nyekundu, Dar es Salaam ni nyeupe. Ni Simba Sports Club. Kufuzu hatua makundi sio story kwao, ni kama kuoga ilivyokuwa kawaida kwa mwanadamu. Sema kuna watu hawaogi, au kama kula lazima mtu ale, usipokula utakonda, usipokula utapata vidonda vya tumbo.
Sahihi. Sawa sawa. Sawa sawa.
Of course mnyama Simba imekuwa ni kawaida yake, show zake za kimataifa amezifanya vizuri sana kwa msimu minne sasa, kwenda msimu wa tano wamekuwa superb sana. Kwenda hatua makundi kwa wao is not a story anymore. Kwenda robo finali wameshaenda sana. Kilio na shauku kubwa kwao ni kufika angalau nusu finali. Itakuwa ni story kubwa kwao kwa sababu robo finali ni kama wameichoka, na hata wakifuzu huoni kama wakishangilia, huoni kama wanamzuka. Sisi nusu finali bwana. Kwa hiyo lakini nusu finali lazima uanze kwenda hatua makundi au vipi bwana? Uende robo finali, uende nusu finali. Kwa hiyo hatua moja inatengenezwa na hatua nyingine. Huwezi ukaenda huko kama hujaweza qualify group stage na hatua inayofuata. Kwa hiyo bila shaka watakuwa na mechi nzuri, wameshinda 2-2, ni matokeo mazuri kwa Simba naoifahamu mimi. Kwa sababu yapo matokeo mabaya ambayo Simba walipata ugenini. Benjamin Mkapa ni kama Theater of Dreams. Benjamin Mkapa ni kama machinjio ya Vingunguti. Ni kama damu inamwagika lakini huioni. Ni uwanja mgumu sana kucheza na Simba, uwanja wa Benjamin Mkapa. Waliocheza huo uwanja wanajua wageni. Lakini this time around wanakwenda kucheza Azam Complex Chamazi, mazingira tofauti na Benjamin Mkapa, lakini wenyewe wanasema Chamazi hatoki mtu.
Atoke mtu.
Na show ya Simba Chamazi dhidi ya Power Dynamos 80% kwangu mimi naona Simba na qualify. Sidhani kama Power Dynamo anaweza kahimili pumzi ya moto kutoka kwa mfalme wa nyika. Wakiwa Dar es Salaam ni watu wabaya sana, ni wanyama kweli kweli, ni katili mno, hawana huruma kabisa. Kwa hiyo I hope Simba wanakwenda na itakuwa ni mechi nzuri bila shaka, na mimi nitatangaza mechi nzuri.
Hatua inayofuata. Group stage. Na maana yangu nitaiweka mwishoni. Bila shaka ukizungumzia Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos, hauwezi kuacha kumtaja Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Ndivyo sivyo? Na maana yangu ni sahihi.
Ni sahihi. Master of the game, man of the match pale Levy Mwanawasa Zambia, na ni Mzambia, inatoka walicheza Ndola sehemu ambayo amezaliwa, Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, na ni Wazambia wenzake. Ameshawaadhibu hapa Nkana, Red Devils kashawaadhibu Power Dynamos kule kule, Red Arrows pia walipata tabu. Kwa hiyo ni mtu wa balaa kubwa sana. Kwa hiyo siku ya Jumapili nadhani ataendelea kuibeba Simba, ataendelea kuwa kwenye ubora mkubwa, na Simba wakimuona Chama kwenye ubora siku inakuwa ni nzuri sana. Kuna muda unatamani kusema Simba ni Chama Na Chama ni Simba kwa maana burudani. Mwamba akiwa kwenye ubora mkubwa katika show za kimataifa, siku inakuwa ni bora sana. Hata mimi kwenye matangazo, I wish Mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Fund Triple C, awe kwenye ubora mkubwa, the day will be magical.
Magical.
Magical day.
Marhaban.
Chama baba.
Chama we.
Kida sema kidan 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 sujidan ya ya Chama yehelua herua.
Chitan.
Ah, hatari sana.
Vile vya helwa vile.
Unafumba na macho herua herua Chama mwa marhaba.
Wasema marhaban Chama.
Magoli kama haya yanaruhusiwa kweli? Napiga ramli bururu Chama Mwamba wa Lusaka.
Tia sheria na kanuni.
Mtu hatari sana yule.
Sawa, sasa tu level ule uzani.
Eh. Wananchi.
Wanasemaga uzani ubalance.
Ndio.
Kwa sababu zote mbili upo.
Ndio.
Tuanze na Mwananchi, alafu Mwananchi bao lake ni Stephane Aziz Ki. Yule yule mzee wa matobo yule.
Stefane Azizi.
Alafu kwa Simba mfungaji ni Clatous Chota Chama.
Ah, Chota Chama Mwamba wa Lusaka.
Tuna level uzani.
Ah, taweza kulia mimi jamani.
Clatous Chota Chama
Tuanze na wananchi. Isikijiara, golikipa bora kabisa, anamwekea beki wa kulia, fundi wa kandanda huyu yao yao, wamuita jeshi wenyewe. Katikati Pacome Zouzoua, Unizizi wa Ivory Coast, anamwekea sasa Stephane Aziz Ki. Ki Aziz Magician mwamba kutoka Ouagadougou anapenyeza pasi kumtafuta Mudathir Yahya, weka pasi ndani kule Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki.
ana balaa huyo. Anajua boli.
Anajua
Stefania anajua boli. Usimuone senior.
Stefano anajua mpira sana, anajua sana mpira sana sana.
Usimuone senior anasikitika. Ni raha za boli.
Fabrice Luamba Ngoma, mwalimu wa midfield, anamwekea Luis Jose Miquissone, mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, anamwekea tena Luis Jose Miquissone, anapenyeza mpira kule Chama, Triple C mwamba Lusaka.
Tumepinduka hapa. Anajua huyo. Huyo ni Clatous Chota Chama. Usimuone senior anapata raha. Hizi ni raha za boli.
Nimezimia
Kwa nini senior?
raha mwamba Lusaka, huku Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, Magician Stephane Aziz Ki, mzee wa matobo, eneo lile lile anapiga bonge la tobo.
Za nani? Triple C.
Wow! Mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Fent, kama anaingia na finya, anasereka na wapa tabu Chama Postin.
Hiyo kuna watu wanakuta kwenye ndoto bila shaka.
Da! Bwana, mahojiano yameishia hapo.
Senior, mimi nikuacha ukapumzike. Wewe una kazi kubwa ya kuandaa sauti Jumamosi na Jumapili.
Bila shaka.
Inabidi ukapumzike.
Assalamu alaikum.
Bwana, mimi nikushukuru sana senior.
Shukran sana.
Bwana, huyu ni senior commentator kutoka Azam Media Limited. Mwananchi na Mwana Lunyas, tukutane Jumamosi, tukutane Jumapili. Mwamba Umalila, Fahari Itete, Baraka Addison Mpenja ndiye atakuwa katika chumba cha matangazo kuhakikishia mnapata burudani ya kabumbu. Bila shaka umeenjoy na umefurahi katika kile ambacho nimezungumza naye. Mimi mtaalam Aljad Aziza Ali Shentembo niite Jado, lakini Luge de Pablo anakupa picha. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na vijana Real Estate wauzaji.